Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, we good, we fresh kabisa kupitia Special For You TV. Wananiita Jack Special kutokea Special For You TV. Ukicheck katika kurasa zote za mitandao ya kijamii natumia Jack Special _1 ama Special For You TV. Yes, ni follow pote pale tunaweza tukapiga story. Lakini kubwa zaidi ninachotaka kuzungumzia hapa ni kuhusiana na uchumi wa Kenya na uchumi wa Tanzania. People ask is why always Tanzania and Kenya, Kenya and Tanzania? Why? We have Uganda, we have Rwanda, we have Burundi, Somalia now, and other countries maybe zitajoin zikuwe mingi. Why always Kenya and Tanzania? Nikwambie tu kwamba hawa ni watani wa jadi ambao napenda kuwazungumzia kwa sababu kumekuwa na ushindani wa kijirani wa Nyerere na Kenyatta. Yani kumekuwa na huo ushindani mkubwa sana, na kama unavyokumbuka kuna story niliwahi kuisikia wakisema kwamba mlima Kilimanjaro ulikuwa wa Kenya, alafu Mombasa ilikuwa ni ya Tanzania, lakini ikaweza Kenyatta kwa sababu alitaka bahari akamwambia Nyerere, nipatie Mombasa hiyo ili nipate bahari, alafu na Nyerere akamwambia basi mimi nitachukua Mount Kilimanjaro. That's why wanasema ukiangalia map ile ya pale upande wa Mount Kilimanjaro utaona imenyooka kule juu, line imenyooka, alafu ikaenda ikachota hivi kamlima, alafu ikashuka chini Matanga wapi. Anyway, hizo ni story porojo ambazo niliwahi kuzisikia. I don't know if it's real or fake. Anyway, so kubwa zaidi nazungumzia nchi mbili za Kenya na Tanzania kwa sababu ni nchi ambazo zimekuwa marafiki, ni nchi ambazo zimekuwa na utata. Sasa kubwa zaidi hapa nachozungumzia ni kwamba kwa nini Tanzania inaonyeshwa ni nchi maskini duniani ukilinganisha Kenya. Ukilinganisha na Kenya. Yani nachozungumza, kwa nini ukiweka Kenya na Tanzania wanasema Kenya ni nchi ya kipato cha kati, lakini Tanzania ni nchi masikini. Sasa nataka nikufafanulie hapa uweze kuelewa. Kwanza, uchumi wa Tanzania ambao kwa sasa una thamani ya dola za Kimarekani bilioni 85.4 sawa na trilioni 200, unatabiriwa na shirika la fedha la kimataifa IMF. IMF kirefu chake ni International Monetary Fund, kufikia thamani ya dola za Kimarekani bilioni 136 ifikapo mwaka wa 2028. Kenya ambayo kwa sasa ina uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki ikiwa na dola bilioni 118.1 itakuwa hadi pato la taifa la dola bilioni 151 ifikapo mwaka wa 2028. Now you know, kupitia hapa Special for You na kujuza tu vitu vichache, ikiwa na pato la kila mtu la dola 957 kufikia 2018, Tanzania imeainishwa na Benki ya Dunia kama nchi masikini. Hata hivyo, Kenya yenye mapato ya kila mtu ya dola za Kimarekani 1202 imeainishwa kama nchi ya kipato cha kati. Kenya ina pato la taifa kwa kila mtu la 4,000 dola za Kimarekani 4,200 kufikia 2020, wakati nchini Tanzania pato la taifa kwa kila mtu ni dola za Kimarekani 2,600 kufikia mwaka wa 2020. The fact that Kenya is one of the only two East African countries that is not landlocked. Unasikia hapo? Hichi ndicho kigezo kikubwa ambacho kinafanya Tanzania kuwa nchi maskini. Ukweli ni kwamba Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo ziko Afrika Mashariki ambazo hazina ile land locked, yani landlocked, yani kwamba ardhi yake haijafungiwa. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kuinvesti wakawekeza, au sio? Lakini pia Kenya is also the region's major exporter and importer with the rest of the world. Now you know kitu kikubwa ambacho umeweza kukifahamu. Kenya pia ndiyo muuzaji mkuu wa kanda Na muuzaji nje na mataifa mengine duniani. Yani hapa Afrika Mashariki, Kenya ndio nchi inayoongoza kuwa ama kuuza nje. Kwa hiyo pia kitu ambacho kinafanya Tanzania ionekane iko chini ya Kenya kimaendeleo ni kutokana na ardhi ya Tanzania kufungwa, kubanwa. Kwa hiyo mapori ni mengi huko, misitu mingi sana. Hata Kenya kuna misitu, lakini ardhi haijafungwa, haijafungiwa. My investors wanakuja wana invest, but in TZ mambo ni mengi sana. Mtu kujenga gorofa tu masharti ni mengi sana, mambo ni mengi, so wanatakiwa waachie free land also watu wa invest, watu wajenge, maana hicho chote utakipeleka wapi? Utapita, utakufa, wengine wataendelea kuishi na mambo yatakuwa tu ni hayo, nchi inaendelea kubaki masikini. So kupitia hapa Special for You TV, yale ambayo umejifunza, yale ambayo umeyaona ni kama hayo. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache sana, lakini all in all what you want to know is what I says, kwamba Tanzania inaonyesha ni nchi maskini kwa Kenya, wakati Kenya ni nchi yenye kipato cha kati, yani ni nchi yenye maendeleo, middle development country also. Alafu Tanzania ni poor country kwa kifupi, ndivyo hao wamesema IMF, si kwa maneno yangu, ni maneno ya IMF. So kupitia hapa Special for You TV, mimi naona nisikuchoshe, usinichoshe, povu lisikutoke wala jasho lisikutoke sana. Ukipitia katika mitandao ya Google, mimi nikutafuta tu kufanya uchunguzi kidogo, alafu mimi nakuletea kahabari, mengine unajiongeza wewe. Si unasikia akili za kuambiwa? Malizia basi hapo. Jina langu Jack Special, sina mengi, naishia hapo nini.